Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Visa, mchezo umemalizika na mmeweza kupoteza. Sababu gani ambazo zimepelekea kupoteza mchezo wa leo?
Naweza kusema ni mistake tulizozifanya. Ukiangalia kipindi cha kwanza tumefanya mistake, tumeadhibiwa, na kipindi cha pili tumefanya mistake, tumeadhibiwa. Pia wametumia advantage kwao ya consistency ya ushindi kwao, na mimi wameweza kufanya vizuri, na ndo sababu ya kutunyong'onyeza sisi.
Ndio. Baada ya kupata goli moja lile la kusawazisha, ulionekana unapoteza muda, unalala muda, yani unatumia dakika nyingi sana mpaka kupiga mpira. Ilikuwa ni mikakati yako au mikakati ya mwalimu ambaye alikueleza kwa muda ule?
Hapana, ukiangalia hata kipindi cha kwanza nilichokuwa nakifanya sio kwamba kupoteza muda, ni the way, ni plan ya mwalimu, plan ya mwalimu naweza kusema.
Ndio, unazungumziaje goli la Kagere dakika ya mwisho kabisa wanaweza kusawazisha goli, watu wote wakiwa wanaamini kwamba mnaenda sare na Simba?
Ni goli zuri pia ametumia advantage ya beki wangu kufanya mistake. Ametulia, ameangalia nipo kuwepo na mimi ameplace pembeni, ndio maana amepata ushindi.
Magoli ya leo ni credit tunapeleka kwa nani? Maana hata goli la kwanza pia beki wako alifanya makosa pia na ulionekana kama kuhuzunika hivi.
Kwamba
Goli la kwanza ambalo ulifungwa lile.
naam. Goli la kwanza lililofungwa ni mistake walioifanya kutokana na pressure iliyokuwepo. Ukiangalia na kipindi cha pili goli tulilofungwa dakika za mwishoni, mistake iliyofanyika. Basi hatuwezi kulaumu sana kwa sababu huwezi kufungwa pasipo kufanya mistake.
Kila la heri.
Asante sana.
Victor, for the game.
Yeah, thank you very much. Thank you.
Tell us causes which led to lose game today.
Yeah, first of all, yani, I thank God yani, for the injury-free game. Simba, as we all know, Simba is a good side and we made some mistakes. And that was when we make mistakes in game like this, the result is always a goal. So Simba used their chances, ametengeneza nafasi and ametumia nafasi. So ndio hivyo. So sisi sasa hivi anabidi we go back, we train, we work hard and bado nafasi ipo na amini sana utarudi tu katikati fasi nzuri.
How do you feel to score a good goal against Simba?
Yeah, I feel very proud. I feel very happy. It's about hard work, prayers, patience, and determination. So I really feel proud and happy. But not the result I wanted anyway. So it didn't really matter much because we lost all 3 points. Because at the end of the day, it's the team. Yeah.
Ndio, uliwaita wachezaji wenzako wakati goli la Simba la kusawazisha, kwa maana Meddie Kagere alivyofunga, uliwaita, ulikuwa unawaambia nini baada ya kufungwa goli la pili?
I was telling them it was remaining 4 minutes. I told them we should still, we umepata red card. So we needed to be calm, at least kupoteza muda mpaka hii dakika amaliza because we were playing 10 against 11. Lakini we lost concentration dakika ya mwisho and that's what cost us the goal. Yeah.
Thanks.
Yeah, asante.
Visa, mchezo umemalizika na mmeweza kupoteza. Sababu gani ambazo zimepelekea kupoteza mchezo wa leo?
Naweza kusema ni mistake tulizozifanya. Ukiangalia kipindi cha kwanza tumefanya mistake, tumeadhibiwa, na kipindi cha pili tumefanya mistake, tumeadhibiwa. Pia wametumia advantage kwao ya consistency ya ushindi kwao, na mimi wameweza kufanya vizuri, na ndo sababu ya kutunyong'onyeza sisi.
Ndio. Baada ya kupata goli moja lile la kusawazisha, ulionekana unapoteza muda, unalala muda, yani unatumia dakika nyingi sana mpaka kupiga mpira. Ilikuwa ni mikakati yako au mikakati ya mwalimu ambaye alikueleza kwa muda ule?
Hapana, ukiangalia hata kipindi cha kwanza nilichokuwa nakifanya sio kwamba kupoteza muda, ni the way, ni plan ya mwalimu, plan ya mwalimu naweza kusema.
Ndio, unazungumziaje goli la Kagere dakika ya mwisho kabisa wanaweza kusawazisha goli, watu wote wakiwa wanaamini kwamba mnaenda sare na Simba?
Ni goli zuri pia ametumia advantage ya beki wangu kufanya mistake. Ametulia, ameangalia nipo kuwepo na mimi ameplace pembeni, ndio maana amepata ushindi.
Magoli ya leo ni credit tunapeleka kwa nani? Maana hata goli la kwanza pia beki wako alifanya makosa pia na ulionekana kama kuhuzunika hivi.
Kwamba
Goli la kwanza ambalo ulifungwa lile.
naam. Goli la kwanza lililofungwa ni mistake walioifanya kutokana na pressure iliyokuwepo. Ukiangalia na kipindi cha pili goli tulilofungwa Dakika za mwishoni mistake iliyofanyika. Basi hatuwezi kulaumu sana kwa sababu huwezi kufungwa pasipo kufanya mistake.
Kila la heri.
Asante sana.
Wagosi wa kaya mnaondoka mkiwa kichwa chini.
Oya oya. E bwana, hatari. Hatari ni moja ya matokeo. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu kwamba tumemaliza mchezo salama, lakini bahati haikuwa kwetu. Lakini nafikiri kwamba tutakaa na timu vizuri na sisi mashabiki tutazidi kuipa morali ili mchezo unaofuata tuweze kufanya vizuri.
Unaitwa nani kwanza jina?
Naitwa Idrisa.
Idrisa.
Yeah.
Yaani kama Idrisa ungepewa nafasi kwamba unaenda kwa mamako kijijini afu ana TV, ungemuelezea nini yani kati ya kilichotokea hapa Coastal Union na Simba Sports? Yaani mamako ungemuelezea nini yani?
Kwanza ningemwambia mama kwamba kwanza ningemwambia kwanza Coast leo amecheza vizuri. Ameongeza kiasi leo Coast imecheza vizuri sana, lakini bahati haikuwa kwetu, lakini kutokana na mama yangu sitaki niwe naendelea kumhadisia, nataka aone mwenyewe ili asijue kama mimi muongo. Lazima nimtafutie TV. Nitafutie TV ili aweze kuangalia mwenyewe.
Sasa TV ungemtafutia sasa angeona mmefungwa 2-1.
Ni moja ya mchezo. Unajua ukiwa shabiki lazima ukubali kuna kufungwa na kushinda na draw pia.
Ndio. Mlizidiwa wapi kwa maana namna ambavyo mliweza kupoteza mchezo wa leo, ukaona bwana hapa tulikuwa weak ndio maana wenzetu wakaweza kutumia nafasi.
Ni mistake tu ya mabeki imetokea, bahati mbaya. Sio kama tumezidiwa mchezo.
Visa, mchezo umemalizika na mmeweza kupoteza. Sababu gani ambazo zimepelekea kupoteza mchezo wa leo?
Naweza kusema ni mistake tulizozifanya. Ukiangalia kipindi cha kwanza tumefanya mistake, tumeadhibiwa, na kipindi cha pili tumefanya mistake, tumeadhibiwa. Pia wametumia advantage kwao ya consistency ya ushindi kwao. Na mimi wameweza kufanya vizuri na ndo sababu ya kutunyong'onyeza sisi.
Ndio. Baada ya kupata goli moja lile la kusawazisha, ulionekana unapoteza muda, unalala muda, yani unatumia dakika nyingi sana mpaka kupiga mpira. Ilikuwa ni mikakati yako au mikakati ya mwalimu ambaye alikueleza kwa muda ule?
Hapana, ukiangalia hata kipindi cha kwanza nilichokuwa nakifanya sio kwamba kupoteza muda. Ni the way, ni plan ya mwalimu, plan ya mwalimu naweza kusema.
Ndio, unazungumziaje goli la Kagere dakika ya mwisho kabisa wanaweza kusawazisha goli, watu wote wakiwa wanaamini kwamba mnaenda sare na Simba?
Ni goli zuri pia ametumia advantage ya beki wangu kufanya mistake. Ametulia, ameangalia nipo kuwepo na mimi ameplace pembeni, ndio maana amepata ushindi.
Magoli ya leo ni credit tunapeleka kwa nani? Maana hata goli la kwanza pia beki wako alifanya makosa pia na ulionekana kama kuhuzunika hivi.
Kwamba
Goli la kwanza ambalo ulifungwa lile.
naam. Goli la kwanza lililofungwa ni mistake walioifanya kutokana na pressure iliyokuwepo. Ukiangalia na kipindi cha pili goli tulilofungwa dakika za mwishoni mistake iliyofanyika. Basi hatuwezi kulaumu sana kwa sababu huwezi kufungwa pasipo kufanya.